Meanwhile, a family in the county of Kilifi is seeking justice for their 15-year-old daughter who died from head injuries allegedly inflicted by a teacher at Gongooni Primary School in Vipingo. A post-mortem examination has established that Anestine Tunje, a grade 8 student, succumbed from internal bleeding, as Francis Mtalaki details in the following report.
There is grief, lots of it among members of the family of Anestine Tunje, a grade 8 pupil who died after she was allegedly beaten by a teacher at Gongooni Primary School in Kilifi South constituency. Her father, Alex Tunje, says the late Anestine Tunje developed severe headache before she was taken to Kilifi Referral Hospital, where she later succumbed.
Ndio wananiambia kweli, lakini mtoto wako aliumia, aligongwa huyu ama alifanya nini? Yuko hali mbaya kabisa. Kabidi nikamwambia kuna daktari mkubwa amekuja, nikamfuata mpaka huko aliko. Nikamfuata, alipoongea naye akasema wacha nakuja. Akaja kufika hapo akasema huyu basi hata heri aende ICU.
Hakika hiyo kitu iliniuma. Mimi kama mwalimu siwezi punish mtoto namna hiyo. Siwezi kabisa kabisa, sababu mimi ni mzazi. Na tunafundisha kwamba kama uko na hasira zako nyumbani, usiwahi ingia darasani, afadhali ukae staff room.
An autopsy results revealed that the late Anestine Tunje had been struck several times on the head with a blunt object, resulting in blood clots in the brain.
Tumesikitika kwa sababu tunashindwa ni jinsi gani mwalimu anaweza kuadhibu mtoto kwa kumgonga kwa kichwa. Na singesema hivyo ni kwa sababu tumetoka postmortem right now na ripoti ya daktari imetoka inaonyesha kwamba yule msichana alikuwa na internal bleeding kwa kichwa.
Human rights groups in the coast region have joined the family in demanding justice and the arrest of the teacher accused of assaulting the minor. Kilifi North Deputy County Commissioner Samuel Mutisya says investigations are underway and necessary legal procedures will be followed.
Ni ghadhabu gani ambayo mwalimu alikuwa nayo dhidi ya yule mwanafunzi mpaka aweze kumpatia kichapo cha umbwa kimfikishie mauti yake? Mpaka sasa hii habari ambazo tuko nazo za uhakika ni kwamba mwalimu yule hajashikwa wala hajawekwa korokoroni. Ni jambo la kustaajabisha kusikia polisi wanasema ya kwamba ati wanasubiri postmortem report itoke ndio wao waweze kumshika yule mwalimu.
Sisi wote ni wazazi. Mtoto amekuja, pengine unaweza kuona amekupotezea heshima. Ita mzazi wake, kaeni chini, ongeeni, mtoto azungumziwe.
Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.